Serikali ya Tanzania na Kenya kwa upande wa mipakani wameahidi kushirikiana ili kuweza kutokomeza swala la ukeketaji maeneo ya mipakani. Michael Mtenjele ni mkuu wa wilaya ya Tarime na Andrew Mwita ambaye ni DCC Kuria West nchini Kenya wanaahidi katika kikao cha pamoja kilichokutanisha wadau kutoka Tanzania na Kenya na kukutana Migori nchini Kenya.
Lakini mimi nishukuru serikali za upande zote mbili zinaendelea kufanya juhudi za kuhakikisha kwamba tunaendelea kupambana. Kwa mfano kwetu sisi kuna wizara kabisa ya wanawake, maendeleo ya jamii na jinsia na vitu vya namna hiyo, ambayo kwa kimsingi inaendelea kupambana na kupiga vita masuala haya ya ukeketaji. Na bahati nzuri kama wiki mbili tatu hivi zimepita, naibu waziri wa wizara hiyo alitembelea mpaka kituo chetu cha Masanga kwenda kujionea, na of course baada ya kupeleka changamoto nyingi zilizojitokeza mwaka jana. Kwa hiyo serikali inatambua umuhimu wa hivi vituo, na kwa hiyo inajaribu kuangalia ni namna gani itasaidia ili kuviwezesha viweze kuaccommodate watoto wengi na waweze kukaa kwa raha mstarehe, waweze kuendelea na maisha yao bila kuwa na bugudha yoyote. Kwa hiyo serikali zetu kwa pande zote mbili zinaendelea, na tutaendelea kutoa mapendekezo pale ambapo tunaona kwamba pengine kuna mapungufu kwenye upande wa sheria, basi ziongezewe makali ili tunapofanya maamuzi au maamuzi yanapofanyika basi yawe yenye kuzingatia utaratibu wa kisheria na yawe na nguvu zaidi, na wale wanaotekeleza waweze kuchukuliwa hatua zinazostahili ambazo ziko stipulated kwenye sheria, badala ya kuchukua hatua ambazo pengine zinaweza zikawa haziko kwenye utaratibu wa kisheria. Pia kwa upande wetu sisi wa polisi na vyombo vingine vya serikali tuongeze intelijensia ili kuona au kubainisha maeneo yale, kama ambavyo baadhi ya maeneo yameshabainishwa kwamba inawezekana yakafanya hizo shughuli. Kwa hiyo tukipata taarifa za awali za mapema na tukapata wale wahusika, kwa maana ya mangariba labda na wale viongozi wanaohusika na kuhamasisha hayo, tukiwapata mapema basi tunaweza tukadili nao mapema.
But now tunasema hili shinda ina affect kila mmoja, so sote tunatakiwa tupigane na hili. So tukakubaliana hata kwa hizi public baraza ama hizi mikutano ya umma ama ni mikutano ya hadhara, hata wao pia ni vizuri wakuje watoe sauti yao, wananchi wasikie, because wananchi wanataka wajue hakuna mahali sasa ya kutorokea. Waambiwe ukifanya hivyo, ukija kotini tunakungojea. Na ni vizuri pia because hata wao wanasema, wanawaambia ukifanya hivi, ukifika kwetu fine ni hii ama kifungo ni cha miaka hii. So wananchi wakiambiwa, unajua, na Mungu atatusamehe kwa sababu wakati ingine sisi kwa administration huwa tunatumia mbinu ingine, wakati ingine inaitwa intimidation. Intimidation wakati ingine inafanya kazi. So hata hiyo kwa hiyo public baraza ama hizo nini mikutano ya hadhara, judicial officers wetu pia wakuje waeleze wananchi, mkipatikana na hii mtatupata huko, mtaletwa huko, na mkija huko hii ndio hii mtapata huko, mtafungwa hivi ama mtapigwa fine kiasi hii. So hiyo yote, hizo mbinu ni muhimu. We need to bring all those strategies.
Michael Marwa ni mkuu wa miradi kutoka asasi ya C-Sema, anaeleza umuhimu wa namna 116 ambapo Cloud Mtweve ambaye ni mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi anaeleza mikakati ya jeshi hilo katika kukabiliana na ukatili.
Bahati nzuri nchi zetu za Afrika Mashariki ambazo zote zinahusiana na hili jambo ambalo limetuleta pamoja la ukeketaji, wote tunatumia namba 116. Kwa huwa mara nyingi popote tunapokwenda tunajitahidi sana kulisema hili ili mifumo ya ulinzi wa mtoto katika nchi zetu, kwa mfano kwa hapa Kenya na Tanzania, itusaidie kuhakikisha kwamba inahuisha swala la huduma ya simu kwa mtoto namba 116 ili watu waifahamu. Na kwa bahati nzuri kama alivyosema Assistant Inspector Mtweve kwamba wao wako kule kwenye kata, hiyo inamaanisha kwamba wanaendelea kutoa elimu kuhusu hii namba, na nafikiri hivyo hivyo kinawekesa Inspector Wekesa pia mnafanya hivyo, kwa maanisha watu waijue hii namba ya Child Line au Child Helpline. Kwa Tanzania tunaita Child Helpline, Kenya wanaita Child Line, Uganda wanaita Child Helpline au sauti 116.
Kule kwenye maeneo yetu tumetoa elimu sana, tumefanya community dialogue, community sensitizations, lakini pia wale viongozi kwa maana ya wale key actors wa moja kwa moja tumefanya dissemination ya namna ya kukabiliana na vitendo vya ukatili kwenye maeneo yao, kwa sababu ikumbuke kwamba mradi wa community engagement kwa sasa uko ngazi ya kata, uko ngazi ya ward, uko kwenye ward level. Ina maana tumesogeza huduma ya kipolisi kwenye ngazi ya jamii kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo Madam Joyfila, unaposema police service upande wa Kenya, sisi tunaweza tukasema tumefanya zaidi ya police service kwa sababu tunaishi kule kule kwenye ward level. Yaani mtu mwenye renki ya nyota moja kama mimi niko kule nahudumia wananchi. Naenda mashuleni, naenda kwenye taasisi zote za serikali kujua wana changamoto gani, wanapitia changamoto gani na kuweza kuzitanzua zile ambazo ziko juu yangu nazifikisha kwa viongozi wangu waweze kuzifanyia kazi.
Je, mahakama kwa upande wa Tanzania na Kenya zimefanya vipi ili kushughulikia kesi za ukatili?
Kwa upande wa mahakama, naitwa Vicentia kama nilivyojitambulisha awali, na ni hakimu mkazi mahakama wilaya Tarime. Kwa upande wa mahakama kulikuwa kuna changamoto ambayo imeongelewa ambayo ni ucheleweshaji wa kesi za ukatili wa kijinsia kwa watoto. Niseme kwa leo nilikuwa nimeandaa data kidogo kuhusiana na mashauri yote ambayo yanahusiana na ukatili bila ku specify ni kesi ipi, lakini as long as ni ukatili wa watoto, ama nikiongelea kwamba hizi kesi ikiwa ni pamoja na kesi za ulawiti, kubaka na kesi za namna hiyo, mimba za utotoni, ambapo hii ni kuanzia Januari mwaka 2023 mpaka mwezi huu wa Oktoba. Kuanzia Januari mpaka muda huu, yani siku ya jana, tulikuwa tumepokea kesi 28. Na katika hizo kesi 28 kuna kesi ambazo ni 14 ambazo tayari zimekwisha, yani hazipo tena mahakamani. Na matokeo kati ya hizo kesi zilizoisha ambazo ni 14, kuna kesi ambazo zilifutwa ambazo ni 4, na kesi 8 kati ya hizo 14 washtakiwa walitiwa hatiani, nikimaanisha conviction, na walioachiliwa huru walikuwa ni wawili. Lakini kwa haraka haraka, baada ya kuona kwamba mada kubwa ni ukeketaji, nimeweza kurudi tena na kuangalia kesi ambazo zimefunguliwa kwa mwaka huu mpaka jana. Zilikuwa ni kesi 4 tu. Na katika kesi hizo 4, 2 zimeisha na conviction ilikuwa ni kesi moja, kesi iliyofutwa ni moja na kesi ambayo iko mahakamani ni moja.
Na nitasema kwamba kesi za FGM ambazo tulipata 2020 na 2021 zimekuwa concluded zote. We do not have a pending case of 2021. We only have cases za last year kotini, and of which we have a lot of faith that zitaisha, ambazo hazijaisha zitaisha mwezi wa 11 wakati tutakuwa na Children's Service Month. During the Children's Service Month we close case karibu zote za SGBV, defilement, child marriage, child neglect na FGM. Last year we concluded, tulikuwa na Hon Karimi ameenda Sioport, tuliconclude almost 95%. Zile kesi zilibaki zilikuwa ambazo mtoto mwezi wa 11 yuko shuleni hajarudi, hawezi kufikiwa. Lakini wale watoto wetu walikuwa wanafikiwa, wanafaa kutoa ushahidi, walitoa ushahidi na kesi zikahukumiwa, wote wakahukumiwa. Na tunashukuru kwa hilo. Nitasema on the side of judiciary they are doing good. Wanang'ang'ana ku complete cases. Tuko na members wa Court Users Committee, Afande Njoroge na Afande Bet. I think they can, wanaweza ongeza mkazo. Karibu Afande Njoroge.
Kama nilivyotangulia kusema, naitwa Patrick Njoroge, OCPD wa Kuria East. Nimeambiwa niongelelee juu ya Court Users Committee. Court Users Committee ni kamati ambayo inahusisha watu wote ambao wanahusika pale kotini. Kwa mfano tuko na hakimu, tuko na hao prosecutors, sisi polisi, Children's Department, yani mtu yote ambaye anayehusika.
Kama unapeleka kesi kotini ama unahusika pale kotini kama hao mahakimu wote, tunakuwa na wakati ambapo tunakutana nje ya koti, tunaweza kuongelelea yale mambo ambayo tunakumbana nayo ili tuweze kuona vile tunaweza fanya kazi kwa pamoja ili kesi ziweze kwenda kwa haraka, tuweze kuwa na mwelekeo mmoja ili tuweze kuhakikisha kwamba kesi ambazo zinapelekwa kotini, kama ni polisi wamepeleka, kama ni Children's Department wamepeleka, tunahakikisha kwamba zile kesi ambazo zimepelekwa kotini sio kesi ambazo zitaenda kutupiliwa, ila zitapata aliyeshtakiwa ataweza kuhukumiwa.
David Kitonga ambaye ni mkuu kaunti ya Migori anasema kuwa wako tayari kama serikali kushirikiana na serikali ya Tanzania kutoa elimu ya ukeketaji kwa wananchi.
Tuko tayari kufanya hata kama ni baraza za pamoja. You see, to convey the message to the people that the government on both ends are serious. We make an arrangement, we have a joint baraza. Tukue Kuria West, hapo tuende na tuseme sheria ni na tuko na nyinyi from the other hand. Wewe usidhani utatorokea Tanzania ati juu utafanya kitendo hapa. Tuitwe pande hii ingine. We make those cross border public barazas and ni awareness, sensitization and even warning the people. The minute we start doing it, now we move it from the task force, tunasema watu wakuje kwa hoteli, wacha tuende mashinani mahali watu wa tuwapatane na wao tuwaelezee. Wewe ukikuja kama utafanya makosa, tukienda huko tunawaambia wewe uko Tanzania, ukifanya makosa usidhani utatorokea ke? Tuko tayari, tuko ngangari, tunakungoja. So if we do that now, we move it, we escalate it further, and if we can start even from this month mkipanga.
Vilevile ushauri mbalimbali umetolewa ambapo maofisa ustawi wa jamii upande wa Kenya na Tanzania wanaeleza kile kilichofanyika mpaka sasa.
Haya matukio tuwe tunaanza nao tokea mwanzoni mpaka inapofikia hatua ya kupeleka hawa watuhumiwa wote watakaokuwa wanaonekana ni wahusika halisi wa haya makosa ya ukeketaji kwa ujumla, tunapowapeleka mahakamani na ule uharaka. Ndio maana mwanzoni nikajaribu kutoa hiyo hoja ya kuwa hata na hiyo mobile court ili tuwe tunakuwa full team tunaposhughulikia masuala ya ukeketaji kwa haraka na ufanisi zaidi. Na shukuruni kwa kunisikiliza.
Other thing that we have, the Department of Children's Services, in collaboration with World Vision, has engaged in a child protection program in Kuria, the 4 Kuria sub-counties, for the next 5 years. Child protection program for the next 5 years. And this program is aimed at preventing FGM and early marriages. And we have been doing that. We are now in the second year of doing this.
Na tunasema ni kwa ajili wengi wanadisappear, wanaenda wapi? Tanzania to get the cut. But we are relying on Tanzania forces to support us. Mkiwapata warudishe. Tunataka wote waende secondary. Hatutaki hii upande wa Luoland watoto wanasoma, wasichana wanasoma, but Kuria wasichana wasome.
Kwanza kabisa tumetoa elimu kwa njia ya sinema juu ya madhara ya ukeketaji katika kata 4 za halmashauri ya wilaya ya Tarime. Tulifanya kazi hii kwa kushirikiana na shirika la Sisema. Lakini pia tumeshughulikia kesi mbalimbali za ukatili wa kijinsia ambapo kwa kipindi cha kuanzia Disemba 2022 hadi Agosti 2023 katika ofisi ya ustawi wa jamii tumeshughulikia mashauri 2375. Lakini pia tumeweza kuhudhuria mahakama ya watoto katika wilaya ya Tarime. Mheshimiwa Hakimu amekwisha eleza.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.
Leaders School ni moja kati ya shule zinazofanya vizuri kitaaluma. Shule inapatikana kata ya Raranya, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ewe mzazi, mlete mwanao apate elimu bora. Pia mwanao atajengewa msingi bora wa kumjua Mwenyezi Mungu kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba. Kwa mawasiliano unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu 0759 12 26 49 au 0784 27 82 90 au 0676 47 82 90. Wote mnakaribishwa.